Mara ya sita mpaka mara ya saba, kila mtu atapiga kigelegele na shangwe, kwa sababu liko lako majibu ambayo Mungu ameandaa kwa mtu mmoja hapa, ameandaa kwa mtu mmoja hapa. Wewe ambaye ulikuwa ni dhaifu kwenye afya, liko jambo ambayo Mungu anaenda kulifanya kwenye afya yako siku ya leo. Wewe ambaye unahitaji muujiza, Bwana anakufanya jambo jipya mchana wa leo. Liko jambo ambalo Bwana amesema mara saba, mara saba, mara sita, mara saba, tukasikie kigelegele na shangwe. Sikiliza kidogo mpigaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika moja, mbili, tatu, nataka ukapiga kigelegele, kigelegele. Biblia inasema mzee wa kanisa hata amesimama hapo, kila jambo ameliongea, lakini natamani tupige kigelegele. Biblia inasema kwamba Mungu alifanya mambo makubwa kupitia wale wana wa Israeli walipozunguka ule ukuta, walipozunguka walipiga kelele na shangwe, wakipiga ngoma na zomari, wakapiga kila aina ya filimbi, wakiuzunguka ule ukuta. Biblia inasema wakazunguka mara ya saba. Ilipofika mara ya saba ukuta ukaanguka. Nataka nione kwa mtu mmoja ambaye yuko hapa, tunapohesabu mara ya kwanza, mara ya pili mpaka mara ya sita, ikifika mara ya saba nisikie mwanamke mmoja anapiga kigelegele, nisikie mwanaume mmoja anapiga mluzi, nisikie mtoto mmoja anapiga kelele. Alafu liko jambo ambalo Mungu anaenda kulifanya mchana wa leo kwa mtu mmoja mahali hapa. Haleluya! Naomba simama pale ulipo. Naposema mmoja nasema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu jiandae kupiga kelele ambayo hawajawahi kupiga mahali popote, hawajawahi kupiga mahali popote, lakini hapa tu ni Bwana sikie, anasema pazeni, pigeni vigelegele na shangwe, piga sauti, piga kelele, wala usiache. Piga moja, mbili, tatu, moja. Tunaanza, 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 tunaanza. Haleluya. Tunaanza. Tunaanza na wapigaji.